Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kwa mara nyingine maandamano yanaendelea nyumbani kwake Kithure Kindiki, mahala ambapo anasema kwamba William Ruto atapata kura nyingi kutoka Mount Kenya East. Sasa kuna maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa siku ya tano mfululizo, wananchi wakilalamikia barabara mbovu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo ni Ijumaa ya tarehe 20 mwezi ni wa pili mwaka 2026. Maandamano hayo yanaendelea. Wabunge hawajaweza kujibu malalamiko ya wananchi. Kindiki kazi yake ni kupita pita kote nchini, lakini nyumbani kwake hakuna barabara. Na unapata William Ruto anamtusi Kalonzo Musyoka kwamba amekuwa mamlakani kwa miaka mingi hajaweza kuunda nyumbani kwake. Sasa Kindiki ambaye sasa hivi yuko mamlakani, mbona hajaweza kuunda nyumbani kwake mpaka wananchi wanaandamana? Angalia taswira. Sasa ninaelezwa na mwelekezi wangu kutoka upande wa Tharaka Nithi kwamba barabara ya Nairobi Chuka Meru imeweza kufungwa kwa wakati huu. Kwa nini? Wananchi mchana kutwa waliingia barabarani wakawasha moto wakilalamikia mambo mawili. Mambo mawili. Jambo la kwanza, barabara mbovu. Umeona hiyo kanda jinsi ambavyo barabara ni vumbi. Wananchi wanasema kwamba wakipita kuelekea sokoni vumbi linatimka. Vumbi linatimka. Hata magari yanaweza akagongana kipindi ambapo gari lingine limepita. Kwa nini? Wingu la vumbi linatimka. Sasa dereva anaweza akakosa kuona gari lingine ambalo linatoka mbele na upate mwingine alikuwa na overtake, ajali inaweza ikafanyika. Kwa nini? Vumbi linatimka hiyo barabara. Mbunge kama vile Kario anaitwa Kareke Mbiuki ameweza kuchaguliwa, lakini hajawahi unda barabara. Kazi ni kuimba tutam, kazi ni kusema William Ruto tosha, lakini nyumbani hakuna maendeleo. Wananchi wa mlima, wananchi wa mlima, ninaelezwa kwamba hiyo barabara Marima Maara constituency imefungwa kufungwa. Sasa na mwelekezi wangu ananiambia Bwana Ezra, iko hivi. Ukitaka kujua jinsi ambavyo barabara hiyo imefungwa, nataka uweze kuona hapo. Ona hapo. Polisi wameweka nini? Wameweka kitu ambacho kinaitwa National Police Service Administration Police Service Muthambi Sub County. Ehe, hilo bango limewekwa barabarani likawashwa moto. Wananchi ndio hao wakawasha moto barabarani, alafu sasa magari yakajazwa barabarani. Huko sasa ndiko kufungwa. Yaani Kindiki anaona aibu wananchi wakiandamana, kwa sababu unaelewa maandamano haya yamekuwa yakiendelea kwa siku ya tano mfululizo, lakini ni ngumu sana kuyapata mitandaoni. Kwa nini? Wanahabari wamefukuzwa. Ni jana tu niliweza kuangazia Na leo tena nimeona ni heri niangazie kwa nini bado maandamano hayo sio maendeleo, maandamano hayo yanaendelea. Ukiweza kuangalia picha kama hiyo, mpenzi mtazamaji, angalia kipindi cha maandamano wanaleta magari mengi. Angalia hapo, magari ni mangapi ambayo unaona hapo ya polisi? Magari 6 pamoja na hiyo pickup, hiyo ni 7. Magari 7 yameletwa ili kulinda wananchi wasiandamane, eti kwamba itakuwa ni aibu kwa kiongozi wa serikali, eti itakuwa ni aibu kwa Kindiki kwamba watu wanaandamana nyumbani kwake, eti hakuna barabara, kipindi ambapo wamekuwa wakiambia Kalonzo eti amekuwa madarakani kwa miaka mingi, eti hata barabara ya kwenda kwake haijaweza kuunda. Sasa yeye Kithure Kindiki, wale ambao wao wanajiona kwamba wako sawa kabisa, yeye naibu wa rais, mbona basi hajaweza kuunda barabara ya kupita kwenda kwake, au hajaweza kuundia wananchi barabara mpaka wananchi wanaamua kuandamana kuwasha moto barabarani, alafu ni haraka sana kuleta maafisa wa polisi. Ni jambo la huzuni na ni jambo la aibu. Alafu utapata viongozi kama hao wanasema eti kwamba wanataka two term. Two term ya kutoka wapi? Jambo la pili nimekueleza, la kwanza wananchi wanalalamikia hiyo barabara ambayo ni mbovu. Jambo la pili, kuna hii daraja ambayo inaitwa Nithi Bridge ambayo imeweza kuua watu wengi sana. Rais akaahidi kwamba tangia 2023 ataiunda. Hadi sasa hivi haijaweza kuundwa. Na ndio maana unaona barabara kama hii lami imefungwa. Kwa nini? Wananchi wametosheka, hawataki kupoteza maisha zaidi. Ndio maana wanafanya nini? Wameandamana, wamefunga barabara, wamechoma. Hata kama ni lami wamechoma. Kwa nini? Hawataki kuendelea kupoteza maisha kwenye lile daraja la Nithi Bridge. Lakini nimemsikia rais kutoka Ikulu leo siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2026 akisema kwamba tayari contractor wa kuunda Nithi Bridge yuko kwa ground. Kwani wananchi ni wajinga waandamane wakilalamikia Nithi Bridge haijaanza, lakini rais yeye anasema kwamba eti contractor yuko kwa ground. Au contractor ni yule mtu mwenye haonekani? Ni Mungu, kwa sababu Mungu haonekani. Kwani contractor ni mtu mwenye haonekani, anaendelea kazi kwa ground na haonekani? Kwa sababu kama ingekuwa imeanza tungekuwa tumeona hata matrakta kwa ground. Wananchi hawangekuwa wajinga waandamane. Lakini yeye rais anasema kwamba tayari imeanza.
Hii, kuna bridge hapo imesumbua sisi na nakumbushwa kila siku, inaitwa Nithi Bridge. Hiyo Nithi Bridge contractor amefika, ako kwa hapo, na tumemwambia hiyo Nithi Bridge we will build a modern bridge there. Eh? Si ulionyeshwa design? Eh? Kabisa. Yeah. Very good. Sasa najua saa zingine ni mzuri kuwa na msaidizi mwenye amesoma kukuliko. So wakati waliniletea design hii nika approve, lakini nikamwambia pelekeni kwa DP aende profesa mwenyewe asahihishe sasa. Eh? So hiyo maneno inasonga namna hiyo. And vile vile kwa mapenzi ya Mungu, either end of this year or early next year, tunataka kuanzisha dual carriageway ya kutoka hapo Makutano mpaka Maua. Eh? Si ndio? Ama mnatakaje? Eh?
Sasa ninaelezwa Kipindi ambapo maandamano haya yaliendelea kwa siku ya Ijumaa, mambo ni mengi ambayo niko nayo, naomba nikope lako sikio nikusimulie uone jinsi ambavyo maandamano haya yamefichwa, haitakikani yajulikane. Sasa ninaelezwa kwamba kipindi ambapo maandamano haya yamekuwa yakiendelea siku ya Ijumaa upande wa Marima Tharaka Nithi, mtu mmoja amepigwa risasi na maafisa wa polisi. Sio vizuri, unajua, kuweka picha yake hapo, unaweza ukapata ndugu zake, relative wake, na si vizuri kuweka picha ya mtu mwenye ameumia, ameumia vibaya sana, ana damu inamwagika na alipigwa risasi na afisa wa polisi. Nanielewa? Kwa sababu mwanahabari mwenzangu kutoka Tharaka Nithi mwenye walionywa na kutishiwa kwamba wasitangaze hizi taarifa, mwenye anafanya na kituo kimoja kikubwa hapa nchini, yeye ndiye ameweza kuniambia hili. Ameniambia, Bwana Ezra, unajua wewe uko na YouTube channel, sisi tumetishiwa na kampuni yetu kwamba mkubwa amekataa hiyo taarifa isiwekwe kwa vyombo vya habari. Sasa wewe ambia wananchi. Akanieleza hivi, naomba nilibane jina lake. Akaniambia one person one shot Marima Tharaka Nithi, mtu mmoja amepigwa risasi. An 18-year-old farm manager from China is recovering at Chuka County Referral Hospital after reportedly sustaining serious gunshot wounds to the leg during half-day protest in Marima that disrupted transport and business along the route. Unaona, huyu ananiambia kwamba kijana wa miaka 18 mwenye anasimamia shamba upande wa Njaina anazidi kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Chuka alipopigwa risasi kwenye mguu kipindi ambapo walikuwa wanaendeleza maandamano yao kwa siku ya Ijumaa ambayo yaliweza kutatiza usafiri pamoja na biashara katika barabara hiyo upande wa Marima. Nimekueleza wananchi wanalalamikia barabara mbovu na wananchi wanalalamikia kitu ambacho kinaitwa Nithi. Alafu utapata rais anasema kwamba hiyo Nithi Bridge. Anasema kwamba hiyo Nithi Bridge contractor ameweza kufika kwa ground. Contractor ni mtu mwenye haonekani, inaonekana. Sasa huyu mwanahabari akaendelea kuniambia kwamba a police officer sustained minor injuries during the protest over poor roads in the region. Afisa wa polisi mmoja inaonekana alipigwa jiwe, alipokea majeraha ama aliachwa na majeraha kipindi cha wananchi hao kuandamana kulalamikia hali mbovu ya barabara. Alafu akaendelea kuniambia kwamba the residents say that they have been left alone with neither area MP Kareke Mbiuki nor the Tharaka Nithi County Governor Muthomi Njuki being accountable for the deplorable state of roads. Huyo ananieleza kwamba, mwanahabari mwenzangu ananieleza kwamba wananchi wameachwa wakiwa wanateseka kipindi ambapo mbunge wa eneo hilo Kareke Mbiuki hayuko, kazi yake tu apewe tiketi ya UDA agombe, ashinde, aende kuishi Nairobi. Na naelezwa gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki haonekani na yeye aweze kujibu mambo kama hayo. Alafu taarifa kama hizi zinafichwa eti kwamba zikionekana sijui ni namba 2 ataona aibu kwamba maandamano yako nyumbani kwake. Huu ni upuzi. Maandamano yako kwa katiba, na wananchi wakiona kwamba kazi haifanyiki vizuri lazima tuandamane. Ni nini ambacho kiliweza kuondoa wabeberu wazungu Kenya? Si maandamano? Lazima tuweze kuhakikisha kwamba kama kuna jambo ambalo haliendi vizuri lazima kuandamana ipo kwa katiba. Alafu napata rais anatudanganya kwamba ameweza kuunda barabara. Aliunda kwa hewa? Anatuambia kwamba ameweza kutuma contractors kwa ground. Ama contractors wako juu mbinguni, hatujaona penye wapo. Wazo lako ni lipi?
Alafu taarifa kama hizi zinafichwa. Bwana, sambaza hizi taarifa zaidi ziwafikie watu wengi. Hakuna kuogopa kitu.